Sehemu ya 12, kama unakumbuka vizuri, tuliisha pale ambapo wale vibopa watano sasa mara baada ya Dino Mahumba kufariki walikuwa wamebaki watano, walikuwa wamekutana kwenye grupu la WhatsApp kwa ajili ya kujadili mawili matatu, ikiwa ni pamoja na kujua namna gani ambavyo wanatekeleza mpango wao wa kumuua Tina ambaye sasa walihisi au waliamini kwamba alikuwa amegombana na Jensen. Kwa hivyo hata Kapteni Chui Mchafu aliamini kwamba hawezi kuwa karibu na Tina kwa ajili ya kumsaidia. Kwa hivyo alitaka kutembelea mwanya huo kwamba kwa sababu Jensen amegombana na Tina, basi hata Kapteni Chui Mchafu hawezi kuwa karibu na Tina kwa ajili ya kumuokoa sasa hivi. Kwa hivyo watamua kwa urahisi. Kidogo naye hakuwa mbali. Askari huyo wa jeshi la polisi mkubwa tu katika jeshi la polisi aliahidi kwamba atatoa silaha kwa ajili ya maangamizi na kundi hilo la kina Ganza wale watano waandae tu muuaji wao. Basi kilichoendelea ni kunacho hapa katika sehemu ya 13 leo ya simulizi yetu nzuri inaitwa Kiapo cha Damu, ikiwa ni msimu wa pili. Msimu wa kwanza tumemaliza kwa episode 20 na msimu huu wa pili tunaendelea nao kwa episode nyingine tena 20, na hapa tuko katika episode ya 13. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Utatupata kwa 0677 062 012. Mtunzi ni mtaalamu mwenyewe Edgar Mbogo, naye utampata kwa 0717 924 403. Usiache kushare kwa marafiki zako pia, wajue kwamba kuna simulizi nzuri sana Kiapo cha Damu hii ya kufungia mwaka 2020. Kwa upande wa Inspekta Daniel Malando, yeye hali ilikuwa ni tete, maana aliacha jukumu zito sana na kijana Jensen kwamba akamuulize baba yake walivyofanya mwaka 1989 huko Kilimalondo. Ina maana kwamba ni jambo ambalo lilianza miaka mingi sana iliyopita, na inawezekana kabisa kwamba lilikuwa ni jambo la kiharifu. Alikuwa anawaza vile Inspekta Daniel kwa akiwa anajiuliza maswali mengi sana yaliyokosa majibu, na mwisho alipata wazo la kwenda polisi headquarter kwenye chumba mahususi ambacho huko zinatunzwa rekodi za matukio mbalimbali yaliyotokea miaka mingi iliyopita sehemu mbalimbali katika nchi ya Tanzania. Maana alikuwa anajua kwamba akimuuliza baba yake habari hizo hawezi kumaliza lolote lile. Mara moja Daniel aliingia kwenye gari yake na kuondoka kuelekea mjini. Wakati ule pia Tina alikuwa kwenye mawazo makubwa sana, akiwa anawaza juu ya dalili za wazi kabisa za kuvunjika kwa urafiki wake pamoja na Jensen. Mwisho alipata wazo la kumpigia simu Jensen, akasogea pembeni kidogo na kisha kupiga simu kwa Jensen, simu ambayo iliita bila kupokelewa mpaka ilipo katika yenyewe na kufanya Tina zidi kuingiwa na unyonge zaidi. Jamani Jensen, si ungepokea tu simu yangu kusudi unisikilize kidogo, alijisemea vile Tina kwa akiwa anarudi pale ambapo alikuwa amesimama mwanzo, na sekunde chache baadaye ukaingia ujumbe. Samahani, naendesha gari. Ndivyo ambavyo ulisomeka ujumbe ule ambao Jensen alikuwa amemtumia Tina na ukamfanya Tina sasa tabasamu kidogo. Afadhali sasa amenijibu, alijisemea vile Tina huku akiwa anaandika ujumbe wake na yeye. Jensen, umechukia kwa nini nilivyokupiga pale asubuhi? Basi sitokupiga tena, aliandika vile Tina, kisha alituma kwenda kwa Jensen na kuiweka simu yake mfukoni. Wakati ule pia Bwana Haule pamoja na kina RPC walikuwa wanajadili jambo hivi. Kijana yuko smart sana huyu, na tena ni taxi bubu huyu. Ni vyema kama tukimtumia huyu kijana pale tunapohitaji kufuatilia jambo katika uchunguzi wetu, alizungumza pale RPC kwa sauti ya chini kidogo. Ni kweli kabisa, na tena ni kijana mcheshi kweli kweli, aliunga mkono vile staff officer, lakini walishangaa kuona Bwana Haule anacheka kidogo. Ina maana hamjasoma kitu hapa jamani? Aliuliza vile Bwana Haule ama James Bond kama wengi walivyokuwa wanapenda kumuita. Staff officer pamoja na RPC walitazamana kwa mshangao kidogo kabla hawajamtazama Bwana Haule. Ni kitu gani Bwana Haule? Hebu tufumbue macho na sisi, alizungumza vile RPC kwa sauti ya chini, huku wote wawili wakiwa wanamtazama Bwana Haule kusikiliza kile ambacho alikuwa anazungumza ama alichokuwa amekisoma kutoka kwa Jensen. Bwana Haule alitazama kushoto kwake, aliwatazama kina Kidubu akawaona wakiwa kama wanajadili jambo hivi. Ni kweli walikuwa wanajadili jambo fulani na tena sio jingine. Walikuwa wanajadili kuhusu Jensen na mwongeaji alikuwa ni Kidubu. Ni wazi kabisa huyu kijana na matatizo ya akili huyu. Yaani mimi nampa lipi ukali kama lile alafu analeta masihala tu. Ni maongezi ambayo akina RPC, staff officer pamoja na Haule hawakuweza kuyasikia ambayo Bwana Kidubu alikuwa anazungumza. Niwaulize kitu jamani. Mnadhani ni kwa nini Inspector Daniel aliacha kusalimia akaenda kuzungumza na kijana dereva taxi?
Aliuliza vile Haule kwa sauti ya chini. Hapo RPC pamoja na staff officer walitazamana kidogo kwa kumtazama tena Haule. Walionyesha kwamba hawana jibu la kujibu na walikuwa hawajaelewa chochote kile ambacho alikuwa ameuliza bwana Haule. Kama nachowaza mimi kitakuwa ni sawa, basi yule kijana ni zaidi ya professional na anahitajika kuchunguzwa kwa makini zaidi. Alizungumza vile Haule kwa sauti ya chini huku akiwa na tabasamu, tabasamu la mshangao wa kutoamini kile ambacho alikuwa anakiona. Umeona kitu gani mpaka unasema hivyo mheshimiwa? Aliuliza vile staff officer huku RPC akiwa anatikisa kichwa kuunga mkono swali la staff officer wake kwamba na yeye pia alikuwa anahitaji kuelezwa zaidi. Ina maana hamjaona kabisa kwamba jinsi Daniel alivyomfuata kwa jaziba na kisha akatulizwa na ameachwa kumbuwazi tu, amenywea? Aliuliza vile bwana Haule, na kina RPC walikiri kwamba alikuwa ameona tukio hilo, na kisha Haule akaendelea tu kuzungumza. Ina maana kwamba mkoona wale wazee walishindwa kabisa kumsalimia vizuri kama wengine tulivyofanya kumsalimia vizuri. Hapo inamaanisha kwamba wanamjua vizuri kijana huyo, alizungumza vile Haule aliyekuwa anazungumza kwa sauti ya chini. Kwa hivyo kijana, unataka kusema kwamba anajua kila kitu huyo? Aliuliza vile RPC kwa sauti ya chini. Sio kwamba anajua kila kitu. Huyu kijana kama sio Captain Chui Mchafu mwenyewe, basi atakuwa ni mmoja kati ya watu wa karibu sana na Captain Chui Mchafu ambao wana kisasi na kina Lugembe. Alizungumza vile bwana Haule, na hapo RPC pamoja na staff officer walitazama na kwa mshangao kidogo kabla hawajaangua kicheko cha pamoja. Kilikuwa ni kicheko kilichowafanya baadhi ya watu wageuke na kisha kuwatazama. Kaka, naona umechoka sasa hivi. Hebu twende tukawapatie pole wafio wa Mchopa na kisha ukapumzike. Na sio kwa fikra hizo kaka. Kijana yule ni dhaifu kabisa, ni vipi unamfikiria katika ukubwa huo? Alizungumza vile RPC huku akiwa anainuka na kuongoza kwenye gari lake akiwa anafuatiwa na staff officer. Walikuwa wanamwacha Haule akiwa anatazama tu kwa mshangao. Wenzake walikuwa wanaondoka zao na kisha yeye akainuka na kuwakimbilia. Sasa nyie endeleeni kucheka tu. Lakini nawaambiaje, ile kauli ya hii safari ni yetu sote, muizingatie sana. Msimesikia anasema kwamba unaweza kusikia kuna mmoja anafuata kabla hata huyo hajazikwa. Alikumbusha vile Haule kwa msitizo, lakini RPC pamoja na staff officer wakaongeza kicheko. Kaka, hebu ingia kwenye gari bwana, alizungumza vile RPC huku akiwa anaendelea kucheka huku akiwa anapuuzia tu maneno hayo ya bwana Haule. Lakini hawa wajinga wacha waendelee kucheka tu. Watakuja kuniambia muda sio mrefu kwamba nachoongea sasa hivi nilikuwa namaanisha. Alizungumza vile Haule kwa hasira mara baada ya kuingia kwenye gari lake tu, na dereva wake aliwasha gari na kisha kuondoka sambamba na magari mawili ya RPC pamoja na staff officer. Sijui kabisa kwamba wanadhani huyu mtu Captain Chui atakuwa ni bonge la mtu ama namna gani. Nilikuwa najiuliza vile Haule kwa sauti huku akiwa anatoa simu na kumpigia Festo. Uko wapi? Aliuliza vile Haule mara baada ya simu ya Festo kupokelewa. Niko hospitali boss, kwa mama Ntili hapa. Namsubiri tu Tina, alijibu vile Festo kwenye simu ile. Acha ulofa ajenti. Tina yuko msibani Luhuiko. Fanya haraka mwai na uhakikisha kwamba umevaa vizuri na unaonekana nadhifu. Pale wengi wanakujua pale, na wakikuona tu tofauti watabaini kwamba unafanya uchunguzi pale. Alizungumza vile Haule na kukata simu ile. Inspekta Daniel Malando alifika polisi ya Dakota na kuelekea chumba mahususi. Alikuwa na wakuta askari wawili ambao walishakutana nao mara nyingi sana kwenye chumba kile. Akaulizia mafaili ya matukio ya zamani, hasa lile la mwaka 1989 la kuko Kilimalondo mkoa wa Lindi. Ilitumika nusu saa nzima kulitafuta mpaka walipolipata na kumkabidhi bwana Danieli, na alisogea pembeni na kuanza kulisoma jarada hilo kwa umakini sana, na alikipata kisa kilichotokea mwaka 1989 huko Kilimalondo mkoani Lindi katika wilaya ya Nachingwea. Huku nyuma yani msibani, Tina alikuwa ametulia tu kwa akiwa anatazama kilichokuwa kinaendelea pale msibani. Kichwani mwake mawazo juu ya Jensen hayakuacha kumsumbua kabisa. Mara akasikia SMS inaingia kwenye simu yake, akajua kabisa mtumaji anaweza kuwa ni Jensen. Akatoa simu yake mfukoni na kusoma SMS ile ambayo mara baada ya kuitazama aligundua kwamba inatoka kwa Dr. Talas. Hapo kabla hajaanza kuisoma, mapigo ya moyo wake alianza kwenda mbio kweli kweli. Tina alibofya na kisha kufungua SMS ile. Alikutana na ujumbe mzito sana kutoka kwa Dr. Talas ambaye ndo alikuwa ni dokta maalum aliyekuwa anamtibu baba yake Dr. Benson. Tina, deni la mgonjwa limefika milioni 5. Unatakiwa kulilipa mapema na pia kuendelea kuwepo hapa mgonjwa kunaweza kusababisha tumpoteze kabisa. Jitahidi tuonane kusudi nikueleze unachotakiwa kufanya. Hapo Tina alionekana kama kuchanganyikiwa mara baada ya kusoma ujumbe ule. Nitapata wapi pesa yote hii kumlipia baba yangu?
Alikuwa anawaza Valentina huku akiwa anaanza kuingiwa na unyonge na upweke kama ule wa siku za nyuma. Alikuwa anakumbuka kuwa baba yake alikuwa amelala muda mrefu sana kwenye kitanda cha hospitali. Alikuwa anapumulia gesi kwa sababu yeye hakuwa anafahamu. Hapo Tina alitamani jinsi angekuwepo jirani yake kusudi amliwaze kwa maneno yake ya kutia moyo, maana alikuwa anajua fika kabisa kwamba kwa kiwango kile cha fedha hata jinsi ambaye alikuwa hajamlipa deni lake la mwanzo ambalo alimsaidia kumlipa baba yake asingeweza kumsaidia. Tina akiwa anatamani achomeke mara moja akaona nena dokta huyo Talas kule hospitali. Wakati ule ule pia Agent Festo alikuwa anaingia akiwa kwenye bodaboda. Inspector Daniel kwenye ile faili la tukio la mwaka 1989 aliweza kusema jinsi vijana sita ambao hawakutajwa majina wakifanya kazi kama waangalizi wa mifugo ndani ya mission hiyo, ambao walifanya mauaji makubwa sana na kuwaua wafanyakazi wenzao pamoja na masista na mafreto wa kimishonari kule Kilimalondo na kurudi na wenzake wachache wakijeruhiwa. Taarifa ile iliendelea kusema kwamba vijana hao sita wakishirikiana na vijana wenzao wenyeji wa pale kijijini Kilimalondo ambao baadaye waliwageuka na kuwaua, walifanikiwa kuiba mali nyingi sana ambazo hizo makadirio yake kwa kipindi kile cha mwaka 1989 zilikuwa na thamani ya mabilioni ya kifedha na kisha walitoweka. Taarifa zile zilieleza kwamba kesi hiyo ilifungwa tu ikiwa imekosa ufumbuzi, maana vijana hao sita hawakuweza kupatikana ni wapi walipo na walikuwa ni akina nani. Na mpaka hapo Inspector Danieli alikuwa ameshapata ukweli juu ya tukio hilo ambalo alikuwa ameambiwa na Jensen kule msibani. Kwa hivyo wa vijana sita ndo akina baba itakuwa Aliwaza vile Daniel kwa akiwa anatoka pale polisi headquarter kuelekea msibani kwa lengo la kukutana na baba yake Bwana Lugembe. Sasa hayo mabilioni yako wapi? Na ni kwa nini wamiliki jengo la Bwana Yasoni? Alikuwa anajiuliza pale Daniel ambaye sasa alikuwa ameshaingia kwenye gari na kuondoka zake tu. Au Bwana Yasoni ndio alifahamu siri yake na baba? Ndio akaamua kumsingizia kesi kwamba amebaka kusudi wamfunge asitoe siri hiyo. Ndio siri ambayo imewafanya wajaribu kumuua Dr. Benson pia. Ni maswali ambayo Danieli alikuwa bado tu anajiuliza bila kupatiwa majibu. Sasa ni kwa nini waliamua kujimilikisha nyumba ya Bwana Yasoni? Swali jingine ambalo Daniel alikuwa anajiuliza ni hilo, na likakosa kabisa majibu. Jensen alipoondoka pale msibani alikuwa ameshaona kabisa dalili ya Bwana Haule kuhisi jambo juu yake. Alienda moja kwa moja mpaka eneo la hospitali ambako walisimamisha gari kwenye maegesho ya NPF. Alishuka na kuelekea ndani ya hospitali, akaelekea wodi nambari 2 ya daraja la pili ambako alikuwa amelazwa Dr. Benson. Ili anafika tu alikutana na Dr. Talas akiwa anaelekea ndani ya wodi hiyo nambari 2. O kijana, naona leo umeamua kumtembelea mgonjwa, alizungumza vile Dr. Talas huku akiwa anasimama karibu na mlango. Ilikuwa ni mara tu baada ya kumuona Jensen akiwa anaingia pale hospitali. Ni kweli kabisa Dr. maana Tina ameniambia kwamba mgonjwa bado hajazinduka hadi sasa, alijibu vile Jensen huku akiwa anamsogelea Dr. Talas. Walisalimiana na kuingia kwa pamoja ndani ya wodi ambako Dr. Talas alikuwa anaenda kuandika ripoti ya mgonjwa ya mchana huo kabla hajaondoka. Ni kweli kabisa kijana, mgonjwa bado hajazinduka, alijibu vile Dr. Talas. Kwa hivyo dokta, mmekosa kabisa njia ya kumsaidia mgonjwa kurudisha fahamu? Aliuliza vile jinsi alikuwa akiwa anamtazama Dr. Talas aliyekuwa anaendelea tu kumkagua mgonjwa. Hilo unalosema ni la kweli kabisa Bwana Jensen. Kwa uwezo wa hospitali yetu ya mkoa wa Ruvuma hatuna uwezo wa kumsaidia mgonjwa ambaye ni Dr. Benson. Tunasubiri tu miujiza ya Mungu kusudi mgonjwa aamke, alizungumza vile Dr. Talas na akaendelea kumweleza Jensen. Kwa ufupi ni kwamba hapa tunasubiri mgonjwa afe tu, na kinachoniuma ni kwamba kila zinavyozidi siku ndio gharama za mgonjwa zinavyoongezeka. Mpaka sasa imefika milioni 5 ambazo hizi zinatakiwa kulipwa kabla huduma ziendelee, alizungumza vile Dr. Talas. Na hapo Jensen akatulia kidogo na kisha alizungumza. Dokta, hilo sio tatizo kabisa hilo. Labda nikuulize jambo moja dokta, tufanye kitu gani kusudi mgonjwa apate matibabu anayostahili? Hapo Jensen akamwona Dr. Talas akiwa anageuka na kumtazama. Madaktari wapo wanaweza kumsaidia mzee Benson, na kama sio kumkodi dokta aje kumtibu mgonjwa wenu hapa hospitali ya mkoa, basi ni kumsafirisha mpaka Dar es Salaam ili kumtibu kwenye hospitali ya taifa Muhimbili, alizungumza vile Dr. Talas ambaye aliendelea tu kuzungumza na Jensen. Lakini nina uhakika gharama zake zitakuwa ni kubwa mno. Lakini Dr. Talas akamwona Jensen akiwa anatabasamu. Kama ni hilo tu dokta, basi linawezekana. Basi kesho nitakuja kulipa gharama zote za mgonjwa hizo milioni 5 na kisha tuanze mpango wa kupata dokta kusudi aweze kumtibia mgonjwa wetu.
Alizungumza vile Jensen kwa sauti tulivu na ya kumfanya Dr. Talas azidi kushangaa. Jensen, hivi Dr. Benson alikuwa anakufahamu kabla kwamba wewe ni mchumba wa mwanae? Aliuliza vile Talas kwa mshangao akiwa anafanya Jensen acheke kidogo. Hapana dokta. Tina si mpenzi wangu, ni rafiki yangu wa kawaida tu. Hata baba yake pia ananifahamu. Alizungumza vile Jensen kwa sauti tulivu kwa akiwa na tabasamu. Siku akizinduka na uhakika wa 100% kwamba lazima atakuomba umuoe mwanae Tina. Alizungumza vile Dr. Talas na wote walicheka huku akiwa anatoka mle wodini. Daniel alifika msibani na moja kwa moja alielekea pale ambapo alikuwa amekaa baba yake na kina Kidubo. Alimsalimia baba yake kwa mara nyingine tena na kumwomba usogee pembeni kidogo azungumzie jambo. Hapo kwa muonekano wa Danieli, moja kwa moja baba yake Bwana Lugembe na wenzake wakajua kabisa kwamba kulikuwa na shida. Lugembe alimtazama Bwana Kidubo kwa jicho la kumuomba msaada. Pale pale Kidubo ambaye alikuwa ameshaona mtazamo wa Lugembe alimtazama Danieli. Inspekta, vipi tena? Kuna shida muhimu na baba, maana tuna maongezi kidogo hapa na baba. Alizungumza pale Kidubo kwa akiwa anamkazia macho Inspekta Danieli. Ni muhimu sana inspekta, na ni muhimu sana kuzungumza na baba sasa hivi hapa. Alizungumza pale Danieli na watu walimtazama Lugembe ni kama walikuwa wanamwambia aende tu akamsikilize mwanae. Hapo Lugembe aliinuka na kisha kuongozana na mwanae kusogea pembeni, na kati ya watu walimuona Danieli akiwa anasogea pembeni na baba yake alikuwa ni Inspekta Tina ambaye huyo alikuwa ametawaliwa na mawazo juu ya malipo yaliyokuwa yanatakiwa kufanyika hospitali ya milioni 5 juu ya matibabu ya baba yake Dr. Benson. Kwa hivyo hakuwafuatilia kabisa watu hao kwa sababu kichwa chake kilikuwa ni kizito kweli kweli. Kuna kitu gani tena, mbona kama unaonekana kuwa una tatizo kubwa? Aliuliza vile Lugembe mara baada ya kuwa wameshasogea pembeni na mwanae Danieli. Baba, nadhani umeona kifo cha mzee Mahumba kilivyotokea. Ni wazi kabisa kwamba huyu mtu anawawinda nyie, wewe pamoja na rafiki zako wote. Je, unaweza kuniambia tatizo ni nini? Na huyu mtu atakuwa ni nani? Aliuliza vile Danieli kwa sauti ambayo alikuwa anailazimisha iwe tulivu, lakini ilionyesha wazi alikuwa ni sauti iliyojawa na wasiwasi kweli kweli. Hapana Danieli, hakuna shida na hakuna mtu yeyote ambaye tuna ugomvi naye. Kwa hivyo hakuna mtu yeyote ambaye anatuinda sisi. Alizungumza vile Lugembe kwa sauti ya kawaida. Alikuwa anajitahidi sana kutokuonyesha wasiwasi wake ambao alikuwa nao. Na ni vipi kuhusu tukio la mwaka 1989 huko Kilimalondo? Hapo Lugembe alionekana wazi kushtuka, maana alimtazama naye usoni kwa macho ya mshangao. Alitumia sekunde kadhaa huku akiwa ameduaa tu. Umeambiwa kuna kitu gani kilitokea Danieli huko Kilimalondo? Na inanuhusu nini mimi? Kwa sababu hata sijawahi kufika kabisa huko ambako anasema. Aliuliza pale Bwana Lugembe kama vile hakuwahi kabisa kukaa huko Kilimalondo, lakini Danieli alikuwa ameshausoma tayari uso wa baba yake. Ina maana kwamba wewe sio mmoja kati ya wale vijana sita ambao walifanya mauaji kule Kilimalondo na wakapora mali za Padre Rodrick Deus? Aliuliza vile Danieli na kuzidi kumshtua zaidi baba yake. Nani amekueleza mambo kama haya Danieli? Ni upuuzi tu, anajaribu kunichafua mimi kama alivyojaribu kumchafua Dino Mahumba mpaka baadaye akamuua. Alizungumza vile Lugembe kwa sauti iliyokuwa juu ambayo ilionyesha dalili zote za kuanza kukasirika sasa. Juu ya hizo dawa za kulevya ambazo Dino Mahumba ndo zimefanya fariki dunia, usiseme kabisa baba, maana nimeona kwa macho yangu mwenyewe wakati zinatolewa pale hotelini na wale vijana. Alizungumza vile Danieli na kumfanya babake abaki anamtazama tu kwa macho yaliyojaa hasira. Okay. Kwa sasa ulikuwa unataka kusema kitu gani? Aliuliza vile Lugembe kwa hasira za wazi wazi kabisa. Baba, sidhani kabisa kama hili swala linahitaji hasira hili, maana ni kwa faida ya usalama wako wewe pamoja na wenzako, sio kwa faida yangu mimi baba. Alizungumza vile Daniel kwa sauti tulivu akiwa anajaribu kumvuta baba yake na kumweleza ukweli. Lakini si nimeshakwambia kwamba sina mtu mwenye ugomvi naye, na kama hizo dawa za kulevya basi itakuwa zilikuwa zinamhusu huyu Daniel Mahumba yeye mwenyewe. Alizungumza vile Lugembe akiwa anaonyesha kuwa alikuwa ameanza kupoa sasa. Unataka kuniambia kwamba mwenye hilo jengo ambalo nyie mmeligeuza hoteli anaweza kukaa kimya hata mara baada ya kumsingizia kwamba amebaka na kumpeleka jela miaka 30? Atakaa kimya tu hata mara baada ya kuona mmemdhulumu? Aliuliza vile Daniel kwa sauti tulivu, huku akiwa anajaribu kusoma uso wa baba yake ambaye ni kama alikuwa anampandisha upya hasira hivi. Ina maana kwamba mimi nilifanya kosa kukubali wewe polisi, si ndio? Aliuliza vile Lugembe kwa hasira kweli kweli. Hapo Daniel hakuweza kujibu kitu. Okay, sawa. Kwa ufupi ni kwamba hayo maswali yako sina majibu yake. Alizungumza vile Bwana Lugembe na kuondoka zake kurudi kwa wenzake Alimwacha Daniel amesimama pale pale akiwa anatafakari ugumu wa swala hilo ambalo baba yake alikuwa anahusika nalo kwa moja kwa moja, na ukweli alikuwa anajua fika kwamba baba yake asingeweza kabisa kumweleza lolote juu ya mambo yaliyotokea, japo alikuwa na mengi sana ya kumuuliza, ikiwa ni pamoja na swala la Bi Selina, lakini aliona tayari baba yake alikuwa anapatwa na hasira na asingeweza hata kumwambia lolote lile. Na alafu Judith naye inawezekana akawa anajua mengi sana kuhusu Jensen pamoja na swala hili, aliwaza vile Daniel ambaye aliamua kuelekea kwenye gari lake na kuondoka zake katika eneo hilo. Jensen alipotoka pale kwenye wodi nambari 2 ya daraja la pili alienda moja kwa moja mpaka kwenye mgahawa wa mama yake Bi Selina, ambako huku alikuta pamepoa kidogo kutokana na muda ule wa mchana wa saa 8. Watu walikuwa wameshamaliza tayari kula na sasa walikuwa wanasubiri chakula cha jioni tu ndio wamiminike tena pale mgahawani. Shikamoo mama, alisalimia vile Jensen mara baada ya kufika kwenye mgahawa wa Bi Selina ambako alikuwa peke yake tu, huku mama Tina alikuwa mita chache tu kutoka pale ambapo mgahawa ulikuwepo. Marhaba mwanangu, acha ni kuandalia wale maharage hapa, utakuwa na njaa sana mwanangu. Ilikuwa ni kawaida yao kabisa kuitana mama na mwana kabla hata hawajafahamiana kwamba ni mtu na mama yake. Ni kweli kabisa mama, tena sijala siku nyingi sana wale maharage, alizungumza pale Jensen wakati ule mama yake Bi Selina alikuwa anainuka na kwenda kuandaa chakula. Vipi Tina, umemwona mchana huu mwanangu? Aliuliza vile Bi Selina wakati akiwa anaandaa chakula cha mwanae. Nimekutana naye kule msibani mama, alijibu vile Jensen huku akiwa anatafakari jambo kichwani mwake tu. Dakika chache baadaye chakula kilikuwa mezani na Jensen alianza kukishambulia huku akiwa anazungumza mawili matatu pamoja na mama yake huyo. Mama, leo sasa inabidi niwapeleke mapema sana nyumbani, maana mazingira ambayo Tina yupo kule sio salama kabisa. Inabidi mimi niwe naye karibu, alizungumza vile Jensen, na huku alikuwa anafanya mama yake atabasamu kidogo. Pia ni hapo angekuwepo mama yake angesema kwamba anatamani kulala na binti yake, alizungumza vile Bi Selina akiwa anamalizia kwa kicheko kidogo huku akiwa anamtazama mama Tina kule ambako alikuwa amekaa, ambaye alikuwa anaonekana ametulia tu anawaza jambo fulani hivi. Alafu mwanangu, ni wazi kabisa kwamba wewe unampenda Tina wewe, alizungumza vile Bi Selina huku akiwa anamtazama mwanaye ambaye alicheka kidogo. Hapana mama, hilo nitalijua baada ya kumaliza kazi kama ni kweli nampenda ama namna gani, alizungumza vile Jensen kwa sauti tulivu kama kawaida yake tu. Naomba kuwa makini sana mwanangu, usiamini kwa yale ambayo uliwahi kuyafanya siku za nyuma. Kumbuka ndege mjanja unaswa kwenye tundu bovu, alizungumza vile Bi Selina kwa sauti tulivu ambayo ilikuwa inaonyesha msisitizo kweli kweli. Umakini ni moja kati ya sheria zangu mama, alizungumza vile Jensen huku akiwa anaendelea tu kula wale maharage taratibu. Na pembeni kidogo mgawa huo wa Bi Selina, Mama Tina ama Isabela ama mke wa Dr. Benson alikuwa ametulia tu kimya na tafakari juu ya hatima ya mume wake ambaye alikuwa amelala tu amezimia kwa muda mrefu sana sasa. Najua kabisa kwamba mpaka hapa tulipofikia hiyo hospitali haiwezi kabisa kumtibia mume wangu. Nikizuba tu hapa naweza kumpoteza mume wangu, alikuwa anawaza vile Mama Tina, huku macho yake akiwa kwenye lango la kuingilia pale hospitali. Alikuwa hawatazami Jensen pamoja na mama yake. Kilichobaki hapa ni kutafuta tu njia ya kumwokoa mume wangu. Haiwezekani kabisa muda huu wa kuungana pamoja ndio nimpoteze mume wangu, alikuwa anawaza vile Mama Tina ambaye kwa uzoefu wake wa hospitali ile ya mkoa alijua kabisa kwamba haikuwa na uwezo wa kumtibia mume wake apone, zaidi tu ni kuongezeka kwa gharama na mwisho kumpoteza mume wake. Hapana, hapa lazima nifanye jambo kusudi mume wangu azinduke. Inspector Christina Benson akiwa pale msibani, ukweli alikuwa na mawazo mengi sana juu ya hali ya baba yake, na ujumbe ule ambao ulikuwa umetumiwa na Dr. Talas ndio ulikuwa unamchanganya zaidi kuhusu malipo yaliyokuwa yanahitajika kwa matibabu ya baba yake. Ningekuwa sijagombana na Jensen ningemwomba aende kuzungumza na Dr. Talas, alikuwa anawaza Valentina ambaye japo macho yake alikuwa anatazama kule kwenye hema ambako watu walikuwa wamekaa, lakini alikuwa anatazama tu. Ukweli alikuwa na mawazo mengi sana katika kichwa chake. Lakini kama nikipata muda mchache tu wa kukimbia mara moja itakuwa ni vizuri, alikuwa anawaza Valentina huku akiwa anaanza kutembea kuelekea alipokuwa amekaa Kidubu ambaye ndiye alikuwa ni bosi wake katika kitengo cha upelelezi. Wacha nikaombe ruksa nikimbia mara moja nikamwone Dr. Talas, aliwaza Valentina huku akiwa anamsogelea SSP Kidubu aliyekuwa amekaa na kina Lugembe tu. Kidubu alimuona Tina alivyokuwa anakuja kwake, akamnong'oneza Lugembe ambaye alikuwa amekaa karibu yake. Mtu wako sasa huyo, nadhani atakuwa na jambo zito na kuja kutueleza hapa, Alizungumza vile Kidubo na watu walimtazama Tina aliyokuwa anazidi kuwasogelea tu. Yaani sikapendi aka kabinti aka. Napenda kafi hata leo leo tu, alizungumza vile Lugembe. Hebu tukasikia kwanza kanataka kuzungumza kitu gani? Alizungumza vile Kidubo kwa akiwa anazuga kwamba walikuwa hawamtazami binti huyo. Shikamoo afande, alisalimia vile Tina mara baada ya kumfikia Kidubo. Marhaba Tina, vipi, kuna tatizo lolote? Aliitikia vile Kidubo kwa sauti fulani hivi ambayo kwa haraka haraka usingejua kabisa kama alikuwa anamsema vibaya sekunde chache zilizopita. Ndio afande, lakini ni tatizo binafsi tu, alizungumza vile Tina kwa sauti fulani ambayo ilikuwa inatia huruma na ushawishi wa kumsikiliza. Kwa hivyo tusoge pembeni tuzungumze, sio? Alizungumza vile Kidubo kwa akiwa anasimama na kuongoza na Tina wakiwa wanasogea pembeni, na huku alikuwa anasindikizwa na macho ya watu wengi kidogo waliokuwepo katika eneo hilo. Kila mmoja alikuwa na sababu yake tu kuwatazama, lakini akina Lugembe wao walikuwa wanamtazama Tina kwa macho ya chuki, na huku alikuwa anamlaumu sana kwamba yeye ndio aliyesababisha Mahumba akamatwe, na kwa wengine walikuwa wanamtazama Tina na kusifu uzuri wake kimoyomoyo tu. Okay Tina, kuna shida gani? Aliuliza vile Kidubo mara baada ya kuwa wamesogea mita kadhaa hivi pembeni ya hema. Afande, nimetumia ujumbe kutoka hospitali, inabidi nionane na daktari anayemtibu baba sasa hivi, alizungumza vile Tina huku Kidubo akiwa anadakia. Kwa hivyo ulikuwa naomba ruhusa, si ndio? Aliuliza vile Kidubo kwa sauti tulivu. Ndio afande, nilikuwa naomba niende nikimbie mara moja nikamwone dokta, alijibu vile Tina, na kisha Kidubo aliinamisha kichwa chini kwa sekunde kadhaa. Alipoinuka tayari alikuwa na jibu la kumpatia Tina. Nadhani itakuwa ni vyema kama ukisubiri kidogo hawa waheshimiwa wapungue pungue hapa kidogo, halafu ndio uondoke. Na muda mzuri utakuwa ni kuanzia saa moja moja hivi, alizungumza vile Kidubo akiwa anamaanisha kwamba saa 1 za usiku. Asante afande, alishukuru vile Tina, kisha kila mmoja akarudi sehemu aliyokuwepo mwanzo. Wakati ule Tina akiwa amesimama pembeni ya hema, alikuwa anawaza tu muda huu aliokuwa ametajwa na Kidubo kwamba ndio ataenda kukutana na dokta, na akitazama muda kwenye saa yake ndo kwanza ilikuwa ni saa 9, na japo alikuwa anaenda kukutana na dokta, lakini je, anaenda kumwambia kitu gani? Hapo Tina alitoa simu mfukoni na kumpigia Jensen, lakini simu yake iliita tu bila kupokelewa. Huyu naye ananuna nuna tu kama mwanamke, alizungumza vile Tina huku akiwa anapiga kwa Dr. Talas. Bahati nzuri simu yake ilipokelewa mapema tu. Shikamoo dokta, alisalimia vile Tina mara baada ya simu yake kupokelewa. Marhaba Tina, pole na majukumu, aliitikia vile Dr. Talas. Pia hapa nilikuwa natamani nije sasa hivi dokta nikuone, lakini ni majukumu tu yamenibana sana. Ndio maana nimeona nikupigia simu kusudi nikueleze kwamba nitakuja baadaye. Sijui nitaweza kukukuta, alizungumza vile Tina kwa maneno mfululizo. Okay, basi nitakuja muda huo kusudi tuonane, maana kuna mambo mengi sana ya kuzungumza, ukiachilia mbali swala hilo la malipo ambalo nimekuambia, alizungumza vile Dr. Talas kwa sauti tulivu kidogo. Kuna kitu gani tena dokta? Hali ya baba inazidi kuwa mbaya? Aliuliza vile Tina kwa sauti ya mshtuko. Hapana Tina, usio na wasiwasi kabisa. Na tena nimemdokeza yule mchumba wako, nimeona na uelekeo wa kukusaidia katika jambo hili. Hakika Dr. Benson kama atafanikiwa kuamka na kumuona huyu kijana anayekusaidia, nadhani atafurahia sana kupata mkwe mwenye moyo mwepesi kama huyo, alizungumza vile Dr. Talas kwa sauti fulani vya kukubali na kusifia. Alikuwa anamwacha mdomo wazi tu Tina. Ina maana Dr. Jensen alikuwa amekuja hapo hospitali? Aliuliza vile Tina kwa mshangao. Ndiyo, na nimeshamdokeza kila kitu na amesema kwamba kesho atashughulikia malipo yote ambayo anatakiwa, alizungumza vile Dr. Talas bila kujua kwamba maneno yake yalikuwa yanapokewa na mshangao gani kule kwa Tina. Ulimpigia simu kumjulisha hilo? Aliuliza vile Tina kwa mshangao. Hapana, sikuwa nimempigia simu. Nilimwona akiwa anakuja hapa kumtazama mgonjwa, nikaona nimweleze tu, maana hata mara ya kwanza yeye ndiye aliyekusaidia kulipia vipimo vya matibabu vya mgonjwa. Vipi, kwani kuna tatizo? Aliuliza vile Talas. Hapana dokta, basi naomba tukutane hiyo saa 1 kama tulivyoongea, alizungumza vile Tina na kukata simu na kisha alicheka kidogo. Yaani huyo mtu ni mtu aina gani huyo? Ana maana gani kunijali namna hii? Aliwaza vile Tina huku tabasamu pana lilikuwa linashamiri usoni mwake. Wakati Tina akiwa anapilika pilika hizo, huko nako Kidubo alikuwa anasogeza mdomo wake kwenye sikio la Lugembe. Huyu binti bwana amejiingiza kwenye kilengeo huyo sasa, alizungumza vile Kidubo, na hapo Lugembe alikaa sawa kwanza kupewa mchongo na kitu cha kufanya. Mwisho akampiga simu Ganza kwamba andaye kijana mmoja ambaye ataenda kummaliza Tina pale pale hospitali.
Inspekta Danieli aliondoka kule msibani akaenda moja kwa moja mpaka dukani kwa Judith ambaye alimkuta akiwa anahudumia wateja wake tu. Bila wasiwasi Daniel alitulia akiwa anamsubiri mpenzi wake huyo wa zamani Judith amalize kuhudumia wateja kusudi azungumze naye jambo fulani hivi. Zilipita dakika kama 10 hivi, Judith alikuwa anahudumia tu wateja wake bado. Karibu Daniel, kuna vitu vingi sana kwa ajili ya mpenzi wako hapa, alizungumza vile Judith kwa sauti tulivu kama vile yeye alivyokuwa, na ilikuwa ni mara baada tu ya mteja wake wa mwisho kuondoka. Sikiliza Judith, huu sio wakati wa kufikiria mambo ya ujinga ujinga tu, alizungumza vile Daniel ambaye ukimtazama usoni alikuwa hana dalili yoyote ile ya kutabasamu. Haya, karibu na kusikiliza, alizungumza vile Judith akiwa anajiweka sawa sawa kumsikiliza Daniel ambaye ni kama alitulia tu kuvuta pumzi na kisha alizungumza. Sikiliza Judith, kuna vitu ambavyo vinaendelea na wewe unavijua kabisa. Sitojisikia vizuri kuona kama unaingia kwenye matatizo na wewe. Ni vyema ukionyesha ushirikiano kusudi tuweze kuzuia tatizo hilo, alizungumza vile Daniel huku akiwa anaonyesha kwamba kweli hakuwa na utani katika swala hilo. Judith alitulia kidogo kumsikiliza Daniel ambaye alipoona Judith amekaa kimya akaendelea tu kuzungumza. Judith, naomba niambie ukweli kuhusu rafiki wa karibu wa Jensen. Anaitwa nani huyo rafiki na anakaa wapi? Alizungumza vile Daniel, na hapo Judith alitulia kidogo kama anawaza jambo hivi na kisha aliinua kichwa chake na kumtazama Daniel. Mimi nafahamu rafiki yake mmoja tu anaitwa Christina Benson. Anakaa pale laini ya polisi. Je, kuna lingine? Aliuliza vile Judith. Judith, nimekuambia kwamba usio wakati wa kufanya utani, sawa? Naomba niambie kuhusu mtu wa karibu wa Jensen. Na kitu ambacho kijua ni kwamba mtu huyo ndo aliyefanya mauaji jana jioni pale mbele ya hoteli. Alizungumza vile Daniel huku akiwa anaonyesha msisitizo kweli kweli. Lakini kwa nini mimi nifahamu juu ya huyo rafiki yake Dani? Aliuliza vile Judith kwa sauti tulivu. Kwa sababu unafahamu mengi juu ya hili. Huwezi kushindwa kumjua huyo rafiki yake ambaye anaendelea kufanya mauaji tu. Alizungumza vile Daniel kwa sauti ya msisitizo kama vile anazungumza na mtuhumiwa vile. Nadhani nikutajie tu mtu ambaye anaweza kukusaidia kumaliza huu utata. Alizungumza vile Judith kwa sauti tulivu na kufanya Daniel atabasamu kwa matumaini. Okay, basi itakuwa ni vyema. Alizungumza vile Daniel na kutulia akiwa anasubiri maelezo ya Judith ambayo alikuwa anaamini kabisa kwamba yangemsaidia. Na kwa alikuwa anajua kabisa kwamba maneno yake ya vitisho kwa Judith alikuwa amesaidia kumogopesha Judith ambaye ameamua kumsaidia. Naomba nisikilize Daniel. Ukienda kumuona baba yako wewe mzazi, atakusaidia kwa 100% kumjua mtu huyo, na imani anajua kila kitu. Alizungumza pale Judith, na hapo Daniel aliacha msonyo mrefu ambao ulimshangaza binti mmoja aliyekuwa anaingia pale dukani akiwa na begi dogo la mgongoni. Alikuwa anaonyesha kama anatoka na anaenda safari hivi kiasi cha kutaka kutoka nje, akijua kwamba watu wale inawezekana labda walikuwa wanagombana mle ndani. Oh dada, karibu. Hakuna shida yoyote, yanagombana tu na mambo yake kwenye simu yake. Alizungumza vile Judith huku akiwa anamuwahi yule mteja wake aliyekuwa anataka kutoka nje ya duka mara baada ya kuona kama wale watu mle ndani walikuwa wanagombana. Inspekta Daniel alitoka ndani kwa hasira. Alikuwa anapishana na yule dada aliyekuwa anamtazama tu kwa mshangao, na kwa alikuwa anapishana naye na kumsindikiza kwa macho mpaka alipopotelea kwenye uono wa macho yake. Mambo dada, karibu, alizungumza vile Judith huku akiwa mwenye sura ya tabasamu. Asante dadangu, alisikia vile yule dada, na kisha walicheka kidogo kwa hasira ya Daniel aliyokuwa ametoka nayo mle ndani. Mambo ya wanaume hayo bwana, hata sijui amegombana na nani hapo, yani kila mtu atajua. Alizungumza vile yule msichana ambaye kimuonekano unaweza kusema kwamba alikuwa na miaka hata 22 au 3 kutokana na jinsi alivyokuwa, na huku alikuwa anatazama kwenye fremu za duka lile ambalo lilikuwa limesheheni bidhaa nyingi sana zikiwemo za mapambo ya kike kama vile mafuta, perfume, rangi za kucha, nywele bandia, mikoba na pochi ndogo ndogo za kina mama, nguo za ndani na vitu vingine vingi tu vya kike. Hongera sana dada, duka lako ni zuri, alizungumza vile yule msichana ambaye mwenye umbo kubwa la kuvutia na umbo lake la ubonge, yani kila kitu kilikuwa kinaonekana vizuri katika mwili wake. Alikuwa na mwenye kifua kilichobeba maziwa makubwa kiasi, tumbo la wastani, kiuno chake kilikuwa kimebeba hips nzuri pamoja na makalio makubwa makubwa sana. Ukweli kama angekuwa hajazoea basi angevaa gauni pana pana sana kuliko suruali ambayo alikuwa amevaa, maana lazima huku alikokuwa ametoka alikuwa amewapatia shida sana wanaume waliokuwa wanamtazama. Miguu yake nayo ilikuwa imeshabiriana na mwili wake, lakini uso wake haukuwa sawa kabisa na mwili wake. Ukweli binti huyu alikuwa na sura ya kitoto kabisa, na sio kama Tina ambaye umri wake na sura yake ilikuwa ni tofauti. Huyu Ni kwamba umri wake na mwili wake vilikuwa na vitu viwili tofauti kabisa. Mbona ni mambo ya kawaida tu dada yangu, alijibu vile Judith huku akiwa anatabasamu na kumshangaza yule binti ambaye alikuwa anaonekana kwamba alikuwa ni mdogo tu kiumri, lakini mwili wake ulikuwa unaonekana ulikuwa ni mkubwa sana. Samahani dada, hivi ile lipstick pale ni bei gani? Aliuliza vile yule binti akiwa anaonyesha lipstick kwenye kabati la vioo mbele yake. Hiyo ni 5,000 tu dada, alijibu vile Judith, na hapo yalifanyika mauziano. Baada ya kumaliza kununua ile lipstick, yule msichana mwenye mwili wa kidada alitaka kuondoka, lakini alisita kidogo na kumtazama Judith. Samahani dadangu, hivi pikipiki kutoka hapa mpaka hospitali ya mkoa ni bei gani? Aliuliza vile yule msichana. Oh, kumbe una mgonjwa kule hospitali? Aliuliza vile Judith kwa sauti ya uchangamfu, na kama ilivyokuwa kwa kawaida ya Waswahili, yani ukiulizwa swali unajibu kwa swali. Naenda kumtazama tu mgonjwa wangu kule. Mara ya mwisho wakati tunaondoka hapa Songea alikuwa anafanya kazi katika hospitali ya mkoa, lakini miezi michache iliyopita tumeona kwenye mitandao kwamba alikuwa amepata ajali na amelazwa tu hapo hospitali. Sasa sijajua kama ameruhusiwa ama bado, alijibu vile ule binti. Na hapo Judith alitulia kidogo kama akiwa anawaza jambo hivi. Bei ya bodaboda mpaka pale ni shilingi 1000 tu, lakini ukijua kwamba wewe ni mgeni lazima utakuongezea bei, na muda mzuri wa kutazama ugonjwa pale ni saa 11 hivi jioni, kuna usumbufu, alijibu vile Judith. Na yule msichana alitoa simu yake kwenye suruali ya jinsi ambayo ilikuwa imemkamata vyema katika mwili wake mnene kisawasawa, na kisha alitazama muda, ilikuwa ni saa 10 kasoro. Basi wacha kwanza nitafute sehemu nikale huko nikiwa navuta vuta muda, alizungumza vile yule binti, na kisha aliondoka zake na kuelekea Mwembeni pabu, na huko alikuwa anaangalia mandhari ya mji ule ambao waliuacha miaka 7 iliyopita akiwa ni mtoto mdogo sana alipokuwa ameondoka yeye pamoja na mama yake. Saa 12 jioni ikiwa inaelekea saa 1 za usiku, Ganza alikuwa ndani ya hoteli ya Makmakuluga. Alikuwa anazungumza na wale vijana 6 kutoka na Mtumba wenye asili ya Kongo, wale wanajeshi waasi wa zamani wa Mai Mutomboka pamoja na Samsoni. Walikuwa wanapanga namna ya kutekeleza mauaji ya binti Christina ambaye walikuwa wameshaambiwa kwamba usiku wa saa 1 hivi atakuwa anaelekea maeneo ya hospitali kule. Hakikisheni mnakuwa makini sana. Japo tumeona kabisa kwamba yule amekorofishana na Jensen, lakini yule mpuzi anayejiita Chui Mchafu anaweza kuwa karibu na huyu malaya huyu, alisisitiza vile Ganza, ambaye mara baada ya kuzungumza hayo akamgeukia Samsoni. Dereva wa kidogo atawaletea silaha ambaye mtakutana naye hapo nje ya hoteli wakati watakapotoka kule msibani, maana wamechelewa sana kutoka kusudi wamcheleweshe Tina ili afike hospitali usiku, alizungumza vile Ganza. Na alikuwa anawachagua vijana wawili ambao wataongozana na Samson kwenda hospitali, na alikuwa anasisitiza kwamba wafike mapema kabla Tina hajafika. Saa 1 kasoro za usiku, Jensen ndio kwanza alikuwa njiani anaelekea nyumbani kwake pamoja na kina Bi Selina pamoja na Mama Tina ambaye alikuwa anaonekana kwamba alikuwa na mawazo mengi sana. Jamani, kuna mambo mawili nimeona tuyafanye kwa faida ya maisha yetu na usalama wetu sisi wenyewe, alizungumza vile Jensen akiwa anaendesha gari kwa spidi kali sana. Ni mambo gani tena hayo mwanangu? Aliuliza vile Bi Selina, huku Mama Tina akiwa anatega sikio kusikiliza jambo hilo ambalo Jensen alikuwa anahitaji kuzungumza. Kwanza kabisa, mpaka sasa Tina ameshamuona mama yake na kumtambua kabisa kwamba ni mama yake. Kwa hivyo ni rahisi kabisa kutafuta msaada wa kumpata mama yake. Kwa hivyo hapo lazima mambo yanaweza kuharibika. Na mama, unajua kabisa kwamba ameshafahamu kwamba wewe ni mama yangu na mimi ni mwanao. Kwa hivyo wanaweza kufanya jambo lolote lile ili kuzuia mipango isiendelee, alizungumza pale Jensen na kufafanua kwamba wakina Lugembe wanaweza kujaribu kumuua ama kumdhuru mama yake Bi Selina ili kupunguza nguvu na kuvuruga mipango yao ama kumteka kama walivyokuwa wamejaribu mwanzo. Kwa hivyo nadhani kuanzia leo msiende mjini tena, alizungumza pale Jensen, na huku alikuwa anaendesha gari kwa spidi kukaribia kwenye makazi yao ambayo huko alikuwa anatakiwa kwenda kubadilisha nguo na kurudi mjini chap chap kwenda kuhakikisha kwamba mambo hayaharibiki. Jambo la pili ni kwamba inabidi nimshawishi Tina asafiri na baba yake kwenda Dar es Salaam kwa matibabu. Maana Dr. Talas amesema kwamba hapa hospitali kwao kuna dokta mwenye uwezo wa kumtibu. Alizungumza vile Jensen na kufanya Mama Tina tabasamu kwa furaha, na kwa Jensen alikuwa anaendelea tu kusimulia kama alivyokuwa ameelezwa na Dr. Talas. Kwa hivyo mwanangu, kesho ndio naenda kulipa hiyo milioni 5? Aliuliza vile Mama Tina. Ndio, nitaenda kulipia kesho. Na kisha mara baada ya hapo nitamshawishi Tina aombe ruhusa kusudi aende Dar es Salaam. Hiyo itasaidia sana kujiweka mbali na hawa wajinga, alizungumza pale Jason. Na wakati ule walikuwa wanaingia kwenye eneo lenye tela la gari ambalo lilikuwa limekaa katika mfumo wa nyumba, Na ukilitazama kwa nje ungezani ya kwamba lilikuwa ni bovu, lakini kwa ndani lilikuwa ni zuri kuliko hata uzuri wenyewe. Lakini uone kama unatengeneza mazingira ya kumfanya Tina kushangaa na kuanza kukuchunguza wewe ni nani na unatoa wapi pesa nyingi kiasi hiki? Aliuliza vile Mama Tina kwa sauti iliyojaa tahadhari. Majibu ya maswali hayo ni mengi sana mama, na njia za kumpatia pesa ni nyingi mno. Nitamwambia kwamba nimekopa kwa udhamini wa gari yangu basi, alizungumza vile Jensen. Napo mama hawa wawili walicheka kidogo, lakini vicheko vile vile kwa tofauti kidogo. Wakati Bi Selina akiwa anacheka kwa tahadhari ya jibu atakalozungumza Mama Tina, na huku Mama Tina naye alikuwa anashika kicheko cha kutania hivi. Hapo sasa utakuwa unamsaidia Baba Tina ama utakuwa unamteka akili Tina kusudi kuone wa maana kwamba utakubali kujitoa kwa hali yoyote ile kuhusu baba yake, na mwisho wa siku akukubali kirahisi. Alizungumza yule Mama Tina kwa sauti ya ungamuzi vina kumfanya Mama Jensen na Jensen wenyewe wacheke kwa pamoja tu. Saa 1:30 pale msibani Luhui kwa Inspekta Tina akiwa na saa 1:30 pale msibani Luhui kwa Inspekta Tina alikuwa na hamu kubwa sana kukutana na Dr. Talas kule hospitali, ikiwa ni kusikiliza kile ambacho alikuwa ameelezwa na Jensen ambaye toka mtandike asubuhi na kofi alikuwa hataki kupokea simu zake wala kujibu SMS zake. Aliona wakina Kidubu akiwa anaingia kwenye magari yao na kisha kuondoka zao wakiwa kama wameongozana hivi, pamoja na baadhi ya magari mengine ya polisi wa kitengo cha FFU. Yaani ni kama walikuwa kuja msafara mkubwa hivi, japo polisi sergeant ambaye ni msaidizi wake alimfuata tena. Afande, nadhani jukumu letu lilikuwa ni kuwalinda wale VIP na sasa wameshaondoka tayari. Kwa hivyo tunabudi na sisi kuondoka eneo hili, tukawache wale askari wanaowalinda wale jamaa na kisha sisi tukapumzika mpaka kesho. Maana si umesikia kwamba kuzika mpaka kesho kutwa, tukisema tuendelee kuganda hapa tutauzia hapa hapa, alizungumza vile yule sergeant ambaye alikuwa ndiye msaidizi wa Tina. Ni kweli kabisa, kwa sababu hata mimi mwenyewe nilikuwa nasubiri waondoke tu kusudi niwahi kule hospitali ya mkoa nikakutana na daktari ambaye anamtibu baba yangu, alizungumza pale Tina. Na hapo mara moja askari wakaamriwa waingie kwenye magari na kisha kuondoka kuelekea mjini. Wakati ule ule pia binti mdogo mwenye umbo matata alionekana akiwa anatembea kwenye korido akiwa anasogelea kwenye jengo la wodi nambari 2 ya daraja la pili, na huku alikuwa anapishana na watu waliokuwa wanatoka nje ya jengo hilo, na huku alikuwa anaangalia mtu ambaye anaweza kumkumbuka pengine akamuuliza jambo, lakini hakuweza kumuona mtu yoyote ambaye alikuwa anamfahamu mpaka anafika kwenye wodi nambari 2 ya daraja la pili kama ambavyo alikuwa ameelekezwa mapokezi ya hospitali hii, ambako huko aliuliza alikokuwa amelazwa mgonjwa aliyokuwa anataka kumtazama. Binti huyo mwenye sura iliyokuwa inaonyesha kwamba alikuwa ni msichana mdogo tu mwenye umri wa kati ya miaka 17 ama 16, lakini alikuwa mwenye kumiliki umbo na mwili wa miaka 22 ama 23. Alisogelea mlango wa wodi namba 2 ya daraja la pili, alishika kitasa na kunyonga aingie ndani, lakini akashtuka akiwa anadakwa mkono wake na mkono wa kiume wenye nguvu. Unaenda wapi? Ilikuwa ni sauti ya kiume. Yule binti ambaye alikuwa na begi lake mgongoni aligeuka na kisha kumtazama yule ambaye alikuwa amemzuia. Naenda kumuona babake na Tina, alizungumza pale kwa sauti ya uoga huku akiwa anamtazama mlinzi wa kampuni ya ulinzi ambaye alikuwa anamtazama kwa macho ya kutisha kweli kweli. Muda wa kutazama ugonjwa umeshaisha tayari, na isitoshe mgonjwa huyo pia anatazamwa na watu wawili tu, muda ambao sio wa kutazama ugonjwa, alizungumza pale yule mlinzi wa kampuni ya ulinzi. Na hapo yule msichana mdogo alitazama kwenye benchi ambalo kulikuwa na mlinzi mwingine, alikuwa anatazama tu kwa macho ya udadisi. Kama vipi, njoo kesho mapema saa 12 asubuhi halafu utamtazama, alizungumza pale yule mlinzi kwa sauti ya kiteme kweli kweli. Lakini lazima nimuone baba Tina, nielekeze anakokaa Tina ndio niende kufikia kwao, alizungumza pale yule binti mwenye sauti ya kitoto. Katafute bwana ukulala naye huko, unajua kitakachokukuta hapa. Na tena una bahati sana we binti, vinginevyo mpaka sasa hilo tako lako lingekuwa limeshaisha kwa mateso ambayo ningekupatia kwa kuja kumtazama huyo mzee, alizungumza vile yule mlinzi na kufanya yule msichana ambaye nadhani msikilizaji unaumiza kichwa kumjua alikuwa ni nani ageuke haraka na kisha kuondoka zake kuelekea kule ambako alikuwa ametoka, na kwa alikuwa anakumbuka maneno ya mama yake ambayo alikuwa ameambiwa kabla hajaja pale. Hakikisha unakuwa makini sana, watu wasijue kabisa kwamba wewe ni mwanangu, maana italeta madhara makubwa sana kwako pamoja na kwangu pia. Alikuwa anakumbuka vile yule msichana ambaye kama angekuwa ni msichana wa mjini basi asingelala njaa kabisa kutokana na muonekano wake. Sema yeye alikuwa hajazoea kabisa mambo hayo ya kujirahisisha kwa mwanaume, na kwa alikuwa anatembea haraka haraka kutoka nje ya hospitali, na kwa alikuwa anajilaumu tu ni kwa nini alikuwa ameamua kuja huku Songea kutembelea marafiki wa zamani. Acha nikatafute sehemu ya kulala alafu kesho niwahi asubuhi, Alikuwa anawaza vile ule binti huku akiwa anapishana na vijana wawili ambao walikuwa makini sana, lakini walipopishana waligeuka kumtazama kwa nyuma. Alikuwa ameshazoea kutazama vile binti huyo, maana alikuwa hajawahi kabisa kupishana na mwanaume asigeuke kumtazama makalio. Yule binti aliendelea tu na safari yake, na sasa alikuwa anavuka lango la kuingilia pale hospitali, na huko alikuwa anawaza namna ya kutafuta sehemu ya kulala na matumizi ya fedha zake kidogo ambazo alikuwa nazo, kusudi sasa kesho akiwakosa wenyeji wake abakie tu na nauli ya kutoka pale Songea na kurudi kule ambako alikuwa ametoka. Ndipo alipoliona gari la polisi likija na kisha kumpita, na kisha likaenda kuingia kwenye lango la hospitali likiwa na polisi kadhaa nyuma ya gari hilo, lakini walikuwa wameonekana kuvalia mavazi ya kiraia tu. Yule binti akiwa mwenye mawazo mengi sana alitembea taratibu kuifuata njia ya kuelekea katikati ya mji, upande ambao alikuwa ametokea wakati anakuja pale na bodaboda. Alikuwa anaendelea kuwaza tu na kujilaumu kukubali jukumu alilokuwa amepewa na mama yake kuja kumwona babake na Tina na mwanae Christina. Wakati binti huyo akiwa amefikia maeneo ya njia panda ya NPF pamoja na matumaini ya hospitali, akaliona ile gari la polisi ambalo lilikuwa linaingia pale hospitali. Lilikuwa linakuja na kumpita kwa spidi kali sana, lilikuwa linaelekea kule ambako alikuwa anaelekea yeye. Na wakati ule ule pia akaliona gari hilo la polisi lilikuwa linapishana na gari moja nzuri sana BMW jeusi ambalo hili lilikuwa linakata kona na kuelekea upande wa kulia, njia ambayo yule binti alikuwa anaelekea. Akalitazama na kisha kulisifia lile gari kwa uzuri wake. Yaani hapo ndo namaliza shule alafu nampata mkaka mwenye gari zuri kama hili. Alikuwa anawaza vile ule binti huku akiwa anaitazama gari ile BMW jeusi ambalo alikwenda mbali upande ule, maana lilisimama pembezoni mwa waya waliozunguka hospitali, na kisha akashuka kijana mmoja aliyekuwa amevalia nguo nyeusi. Alikuwa na mwili wa wastani ambao ulionyesha wazi kwamba kijana huyu alikuwa anajihusisha na mazoezi ya kujenga mwili wake. Yaani kumbe Songea kuna wakaka wazuri kiasi hiki. Alikuwa anawaza vile ule binti ambaye masaa machache nyuma alikuwa ametoka kule kwenye duka la Judith, duka la urembo pamoja na vipodozi. Mara ule binti alishangaa kumwona yule kijana akiwa anageuka na kisha kumtazama, ni kama macho yalitazama na vile, na yule kijana akaonekana kushangazwa na umbile la yule binti, na ndivyo alivyozani yule binti mdogo kwamba yule kaka alikuwa anashangazwa na umbo lake, ambaye yule kaka aliendelea tu kutembea taratibu kumsogelea huyo binti. Alikuwa amesimama tu nje ya gari lake, na alipofika alizidi kuvutiwa na yule kijana, japo umri wake ulikuwa ni mdogo sana binti huyo, lakini akajikuta akiwa anatamani kuwa na mvulana huyo ambaye bado alikuwa amesimama nje ya gari lake tu. Mambo, alisalimia vile yule binti wakati akiwa anampita yule kijana. Poa tu, mambo vipi? Alijibu vile kijana huyo kwa sauti tulivu na ya upole, ni kama hakumjali hivi, maana alijibu tu kwa akiwa hamtazami. Poa tu, samahani kaka, naomba nikuulize, sio ni kwa nini huyu binti alikuwa ameshawashika na kijana huyu ambaye hakuwa hata anamjua kwamba ni nani? Uliza tu mdogo wangu, alijibu vile kijana huyo kwa sauti ile ile tulivu, kwa akiwa anamtazama yule msichana ambaye sasa aliweza kuiona sura ya kijana huyo mwenye sura nzuri ya upole. Mimi ni mgeni sana maeneo haya, nilikuwa nauliza kama kuna nyumba ya wageni mitaa hii karibu ya kulala. Aliuliza vile yule msichana ambaye kiukweli alikuwa anahitaji kufahamiana na kijana huyu, japo hata yeye hakujua kabisa na kwa nini alikuwa anapenda zoeana na kijana huyu. Pia kuna hoteli nyingi sana maeneo haya, lakini sijajua nataka ya hadhi gani. Nadhani ukienda hapo mbele unaweza kuziona hoteli nyingi tu na ukachagua ni ipi ambayo utapenda kulala. Alijibu vile yule kijana mwenye BMW jeusi kwa sauti yenye utulivu kweli kweli. Asante sana kaka, alizungumza vile yule binti mwenye umbo kubwa na kuanza kuondoka huku akiwa na tabasamu pana. Alikuwa anageuka kila baada ya hatua kadhaa kumtazama kijana huyo ambaye alikuwa anamsindikiza tu kwa macho yake. Lakini kwa makini sana, maana njia imepoa sana hii, pengine kukawa na vibaka wanaweza kukuzuru. Alizungumza vile yule kijana na kumfanya yule binti atabasamu zaidi. Asante sana kaka, alizungumza tena yule binti huku akiwa anaendelea tu na safari yake. Wakati ule ule pia ndani ya hoteli ya Makuluga, wazee watano yani Lugembe mwenyewe, Ganza, Kumbala, Kitomari pamoja na Makombe walikuwa juu kabisa ya ukumbi wa VIP wakinywa pombe taratibu, na walikuwa wanasubiri matokeo tu ya kule hospitali ambako alikuwa amemtuma kijana Samson pamoja na wenzake awapeleke vijana wawili wanajeshi waasi wa zamani ambao hao wanaenda kuitoa roho ya msichana mrembo Christina Benson kule kule hospitali. Litakuwa ni pigo kubwa sana kwao hili ambalo litawakalisha muda mrefu kabla ya kurudi tena na kujipanga kwa mambo yao ya kishenzi ambayo wanayafanya. Na sisi muda huo sasa tutakuwa tumeshamaliza mchezo na tutakuwa tumeshamwangamiza tayari yule mama ntilie. Alizungumza vile Kitomari na wenzake walimuunga mkono kwa kicheko cha ushindi.
Ni kweli kabisa Samson alikuwa ameegesha gari kwenye maegesho ya magari ya NPF karibu kabisa na baa ndogo. Alikuwa anasubiri tu vijana wake ambao waliwatuma kwenda kufanya mauaji ya Tina. Alikuwa na uhakika kwamba leo Tina hakuwa na msaada wowote ule, mara baada ya kuonekana kwa dalili ya kwamba alikuwa amekorofishana na Jensen ambaye walikuwa naamini kabisa kwamba ndiye mratibu wa mipango ya Captain Chui Mchafu. Samson hakujua kabisa kwamba kijana Jensen alikuwa kama mita 400 upande wa pili katika uzio wa hospitali. Alikuwa anamfuatilia Tina kwa padi yake na sasa alikuwa anajiandaa kuingia ndani ya uzio wa hospitali kusudi kuhakikisha usalama wa binti huyo uko sawa sawa. Maana alikuwa anajua fika kabisa kwamba lazima Tina alikuwa ameshajiongezea maadui kwa kitendo cha kumkamata Dino Mahumba ambaye baadaye alienda kumuua yeye mwenyewe pale Makimakulu Motel. Kwa hivyo lazima utakuwa anahitaji kulipiza kisasi kwa Tina. Jinsi alimtazama ule binti mdogo mwenye umbo matata ambaye huyu alikuwa anapotelezea tu gizani huku akiwa anaonyesha dalili zote za kuhitaji kuwa naye karibu. Maana licha ya kwamba alikuwa anajitabasamulisha kwake, lakini pia binti huyu alikuwa anatembea taratibu kwa akiwa anageuka geuka nyuma kumtazama. Mara baada ya kutokomea kwenye giza hapo, Jensen aligeukia gari lake na kisha kuchukua kipande cha ngozi ya chui na kisha alipachika usoni mwake akiwa anatanguliza kile kifaa cha kubadilisha sauti, na kisha alichukua visu vyake viwili vilivyokuwa vimejikunja kama alama ya kiulizo, ama tunaweza kusema kwamba ni kama vile visu vya kuvunia ngano vile. Watu wa Njombe kule Mbeya pamoja na Songea najua mnavijua vizuri. Akavipachika kwenye mkanda fulani kiunoni mwake na kisha akaparamia uzio wa waya na kisha kurukia ndani. Kilikuwa ni kitendo cha haraka sana na tena kimya kimya tu, ungesema kwamba ni paka aliyekuwa amefanya vile. Tina yeye akiwa hajui lolote ambalo lilikuwa linaendelea mara baada ya kuachwa na gari la polisi pale hospitali, akiwa ameshatoa maagizo kwa dereva kwamba kesho amfuate mapema pale laini ya polisi nyumbani kwake. Alielekea kwenye jengo la mapokezi ya hospitali na kule kunatoa simu yake na kumpiga Dr. Talas ambaye alipokea mara moja simu ile na kumwelekeza kwamba aende ofisini kwake. Hapo Tina kanyosha moja kwa moja kuelekea kwenye jengo hilo la daraja la pili, na alikuwa anawapita vijana wawili waliokuwa wamevalia makoti marefu meusi ambao hao walikuwa wanaonekana kama wanakagua kagua kwenye maua hivi pembezoni mwa jengo moja karibu na lile jengo la daraja la pili. Ni kama vile kuna kitu alikuwa anatafuta hivi. Kitu ambacho Tina hakuwa anajua kwa vijana hao ni kwamba walikuwa wanamtazama kwa macho ya chini chini tu, na mmoja wao alikuwa na silaha aina ya SMG kwenye koti lake. Tina alienda moja kwa moja mpaka kwenye korido la jengo la daraja la pili, akawasalimia wale walinzi wa pale kwenye wodi nambari 2 ambayo alikuwa amelazwa baba yake. Kuna binti moja vile kuja hapa kumwona baba yako, lakini tulimzuia kwa sababu alikuja nje ya muda na tumemwambia aje kesho mapema asubuhi. Alizungumza pale mmoja kati ya walinzi wale mara baada ya kusalimiana na Tina ambaye kusikia vile ikabidi asimame kabisa. Amesema kwamba anaitwa nani na anatokea wapi? Aliuliza vile Tina na kutega sikio kwa makini kusikiliza jina la binti huyu ambaye amekuja kumtazama baba yake. Hapana, hakutaja jina, alijibu vile mlinzi huyo, huku wote walikuwa nakiri kwamba walikuwa wamefanya makosa kutomuuliza ule binti mdogo alikuwa anaitwa nani na alikuwa anatokea wapi. Siku nyingine mwe mnauliza majina, alizungumza vile Tina, kisha akaelekea ofisini kwa Dr. Talas na kuingia ndani. Alimkuta dokta huyo akiwa anamsubiri kusudi azungumze naye na yeye aende kupumzika nyumbani kwake. Wakati Tina akiwa anaingia kwenye ofisi ya Dr. Talas, huku wale vijana wawili wakazunguka upande wa pili wa jengo na kutafuta sehemu nzuri ambayo ingewasaidia kupata malengo mazuri ya mawindo yao. Walitega gizani na kisha kuelekeza mtutu wa silaha aina ya SMG kwenye mlango wa ofisi ya Dr. Talas, na kisha walitulia kusubiri Tina atoke waondoke na roho yake pale pale, kitu ambacho hawakuwa wanakijua vijana hao. Mita chache kutoka pale ambapo walikuwepo wao, alikuwepo Kapteni Chui Mchafu ambaye huyu aliwaona vizuri kutoka wakiwa wanajitega kusubiri mawindo yao. Jason ambaye alikuwa anasogelea katika eneo hilo ili kuhakikisha usalama wa Tina aliyekuwa amemtangulia dakika 5 hivi ama zaidi kuingia humo ndani ya hospitali. Yeye alikuwa amechelewa tu kwa sababu ya yule binti aliyekuwa na umbo pana, lakini wakati akiwa anasogea kwenye jengo la daraja la pili upande wa nje, aliona wale vijana wawili wakiwa wanajitega vizuri. Mmoja alikuwa na silaha mkononi, alikuwa ameelekeza kwenye jengo la daraja la pili. Jensen akatabasamu kidogo mara baada ya kuona hivyo. Sijui ni kwa nini mnakubali kupewa kazi na hawa washenzi hawa, aliwaza pale Jensen huku akiwa anawatazama wale jamaa ambao walizania kwamba wako wawili tu. Jensen akaanza kuwasogelea kwa mwendo wa hatua ndefu ndefu bila kificho chochote, na ndipo wale vijana wawili waliposhtuka na kumgeukia upande alikokuwa anatokea Jensen. Bila tu kutamalaki, yule mwenye silaha akainua silaha yake na kisha kuikoki, lakini alikuwa ameshachelewa tayari. Akashtukia SMG ikipigwa teke na kuanguka pembeni. Wote wawili walijiweka tayari kwa ajili ya mapigano.
Jinsi akapeleka mikono yake kwenye mkanda wa kiuno chake na kuibuka na visu viwili vya kukunja. Wakati ule mmoja kati ya wale vijana ambaye yule hakuwa na silaha ndio alikuwa anarusha ngumi kumtandika Jensen ambaye hakuhangaika hata kukwepa ngumi ile wala kuzuia ile ngumi. Badala yake ni kwamba alipitisha kisu chake cha mkono wa kulia shingoni mwa kijana yule ambaye alionekana akiwa anayumba yumba tu kwa akiwa anashikilia usawa wa koo lake. Kuona vile sasa yule mwenzake alianza kutimua mbio kuelekea upande wa ndani ya jengo hili. Jensen akamuungia na zote kijana huyu ambaye aliona ugumu wa kazi ile mara baada ya kushuhudia mwenzake akipoteza maisha mbele yake kabisa. Jensen alipoona kwamba amemuungia yule kijana na kuzidi kumkimbiza, akaona bora aelekee kwenye jengo ambalo aliona kule kulikuwa na walinzi wawili, na pengine kijana huyu ambaye alikuwa amejiziba mdomo kwa kipande cha ngozi ya chui angeshindwa kumfuata kule kutokana na kwamba kule kuna watu. Lakini jamaa huyu alishangaa ile kutokeza tu kwenye ile korido na kukimbilia kule walipo walinzi ambao waliona wakiwa wanaanza kukimbia ovyo ovyo mara baada ya kumuona Kapteni Chui Mchafu. Walikuwa wanaonyesha waziwazi kwamba walikuwa wanamfahamu vyema kijana huyu kwamba sio wa mchezo mchezo kabisa, na ile kutamaa kitu akaona mbele kuna ukuta ambao wasingeweza kabisa kupanda hata kidogo. Hapo ndipo alipopiga yowe la kuomba msaada kijana huyo. Kumbe basi wakati ule ule pia ndani ya ofisi ya Dr. Talas maongezi yalikuwa yanaendelea. Ukweli nilikuwa nawaza sana juu ya hii gharama pamoja na afya ya mgonjwa, lakini huyu kijana amenipatia moyo sana mara baada ya kuahidi kwamba kesho nakuja kulipia hizo gharama. Kwa hivyo basi naamini kabisa kwamba hata swala la kumtafuta daktari bingwa litawezekana kabisa. Alizungumza vile Dr. Talas wakati akiwa anamueleza Tina kuhusu mgonjwa wake ambaye ni baba yake Dr. Benson. Sijui kabisa maana jinsi anakunisaidia hivi ni nini. Alizungumza vile Tina kwa sauti ya kushangazwa tu. Na tena nakushauri Tina, siku babako akiamka tu nenda kumtambulisha mara moja jinsi ni kwamba ndiye mchumba wako. Kamtambulisha kwa baba yako. Nadhani baba yako atafurahia sana. Alizungumza vile Dr. Talas na kufanya Tina atazame chini kwa aibu. Na wakati ule ule pia wakasikia vishindo vya watu walikuwa wanakimbia kimbia nje ya ofisi ile. Ilifuatiwa na kelele za mtu akiwa anakimbia kuomba msaada. Hapo Tina haraka sana aliinuka na kisha kuchomoa bastora yake kiunoni. Tulia humu ofisini dokta, alizungumza vile Tina kwa akiwa anafuata mlango na kuufungua haraka na kutoka nje akiwa na bastora yake mkononi. Aliwaona walinzi wale wawili wakiwa wanatawanyika ovyo ovyo tu kwa uoga na kutafuta maficho. Ile Tina anatazama tu upande wa kushoto kwake. Alimwona mtu aliyekuwa amevalia koti jeusi akiwa amelala chini. Alikuwa anatoka na damu shingoni tu, huku mita chache mbele yake alikuwa anaonekana Kapteni Chui Mchafu alikuwa anafuata ukuta uliokuwa mwishoni mwa lile korido. Alikuwa ameshikilia visu vyake viwili vya kukunja. Kimoja kilikuwa kinavuja damu nyingi tu kuonekana kwamba kilikuwa kimetoka kumla mtu tayari. Simama hapo hapo, ukiongeza hatua hata moja tunakupiga risasi. Alipiga kelele vile Inspector Tina Benson huku akiwa amenyosha pisto yake kuelekea kule kwa Kapteni Chui Mchafu. Na hapo ndipo Kapteni Chui Mchafu alisimama bila kugeuka. Weka silaha zako zote chini na kisha geuka taratibu, alizungumza vile Tina akiwa amesimama mita kama 10 hivi nyuma ya Kapteni Chui Mchafu. Alikuwa anamtazama tu kwa makini mkubwa sana, na wakati ule baadhi ya watu walikuwa wanachungulia kwenye milango pamoja na madirisha kuona kilichokuwa kinaendelea. Ni kama Kapteni Chui Mchafu alikuwa anapiga mahesabu ya sehemu alipokuwepo kutoka ukutani. Maana ghafla tu akaruka na kisha kupanda ukutani upande wa kushoto, ambapo ni kama ulimpatia rifti ya kuruka na kukanyaga ukuta wa upande wa kulia. Wakati ule ule pia mlipuko wa risasi ulisikika, na risasi ile ikachimba kwenye ukuta wa kushoto na ile tu anaachia ukuta wa kulia na kukamata ukuta wa mbele yake. Akasikia mlipuko wa pili wa risasi ambayo hiyo ilichimba kwenye ukuta wa kulia. Sasa basi ile tu anajivuta na kupanda kule kwa spidi kali na kukamata juu ya ukuta ule. Akasikia mlipuko wa tatu wa risasi ilifuatwa na mtekenyo kwenye eneo la chini la mbavu zake wa kushoto, yani usawa wa pembeni mwa tumbo lake, na risasi ilitoboa pembezoni mwa tumbo lake na kupitiliza kwenye ukuta, huku damu ya moto ikiwa inachuruzika kwenye sehemu ile ya tumbo iliyotandikwa risasi na msichana yule aliyekuwa ameamua kumlinda kwa hali na mali. Hapo Kapteni Chui Mchafu aligeuza shingo na kisha kumtazama Tina ambaye huyo alikuwa anamtazama Kapteni Chui akiwa anasubiri kuona kilichokuwa kinafuata mara baada ya kumtandika risasi ile. Pengine angemwona akiwa anaanguka pale pale chini na kwenda kumfunga pingu kirahisi kabisa, maana atakuwa amekosa nguvu kabisa mara baada ya kutandikwa risasi. Lakini alishuhudia macho yao yakiwa yanakutana na alitazama sekunde kadhaa. Kapteni Chui Mchafu alikuwa ananing'inia tu pale juu ya ukuta. Uso wake ulionyesha kwamba ulikuwa na maumivu makali sana mara baada ya kupigwa risasi. Inspector Christina Benson ambaye bado alikuwa ameshikilia bastora alikuwa anaelekeza tu bastora ile kwa Kapteni Chui Mchafu bado ambaye alikuwa ananing'inia pale ukutani, na kwa wawili wale walikuwa wanatazama na tu uso kwa uso. Tina aliweza kuona macho tulivu ya mtu huyo ambaye Inasemekana kwamba hakuna mtu yoyote aliyewahi kumpiga risasi wala kumshinda katika mapigano. Macho yake yalikuwa yanaonyesha kwamba yalikuwa katika maumivu makali sana, lakini zaidi ya macho yake yenye kuugulia maumivu makali hayo, lakini pia Tina kuna kitu alikuwa anahisi kwenye macho ya kijana huyu. Ni kama macho hayo yalikuwa yanamlaumu sana Tina kwa kumpiga risasi. Ni kama kuna jambo kijana huyu alikuwa anataka kuzungumza hivi, lakini kijana huyu hakuweza kuzungumza. Badala yake kwa haraka sana akajivuta kwa nguvu na kisha kujipandisha juu ya ukuta, na bila kuchelewa akaangukia upande wa pili wa ukuta wa nje, na huku risasi nyingine mbili zilikuwa zinamkosa kosa na kuchimba ukuta. Na hapo Inspekta Tina alikimbia haraka kuzunguka upande wa pili, ambako kwa kukuta kitu chochote kile. Akajaribu kutazama huko na kule kama ataona kitu, lakini hakukuwa na jambo lolote. Akatoa simu yake na kisha kuwasha. Alimulika chini, akaona michirizi ya damu tu ikielekea pembezoni mwa eneo hilo la hospitali. Akajaribu kufuata zile damu, lakini hazikufika mbali, zilikuwa zimeshapotea tayari. Hapo tena akajua kabisa kwamba kama akiendelea kufuatilia anaweza kujikuta akiwa ameingia kwenye matatizo makubwa sana, maana mtu anayemfuatilia alikuwa hatabiriki kabisa, alikuwa sio mtu wa mchezo. Kwa hivyo aligeuza na kisha kurudi kule kwenye jengo la daraja la pili. Alikuta wale walinzi pamoja na Dr. Talasi wanachungulia tu kwa uoga. Wauguzi pamoja na wagonjwa waliokuwa wamelazwa katika hospitali ile walikuwa wanachungulia tu kwa uoga kwenye madirisha pamoja na milango. Yule binti mwenye mwili mkubwa tofauti na umri wake, mara baada ya kuachana na yule kijana mwenye sura ya upole, aliendelea tu na safari yake taratibu akiwa anatembea kwenye barabara ya lami, huku giza nene lilikuwa linamfanya asione mbele zaidi. Japo njia hii alikuwa anapita sana akiwa mtoto mdogo miaka mingi iliyopita, lakini haikumfanya kukumbuka chochote na kuondoa uoga ambao alikuwa nao, ukizingatia kwamba kijana yule alimwelekeza kwamba awe makini, kwa sababu upande ule wa barabara hakukuwa salama kabisa kwake. Pengine kulikuwa na maficho ya watu wabaya. Sasa basi, wakati binti huyu akiwa katikati ya safari yake, mara kaanza kusikia milio ya risasi. Japo hakuwa na uzoefu kabisa na risasi, lakini haikumfanya asitambue kuwa zile zilikuwa ni risasi. Kwa vile aligeuka na kisha kurudi kule ambako alikuwa ametoka na kuanza kukimbia mbio. Alikuwa anahisi kwamba alikuwa anahitaji kuomba msaada kwa yule kijana aliyekuwa na gari aliyekuwa amevalia nguo nyeusi, bila kujua kwamba kijana huyu ambaye alikuwa anamkimbilia kwa ajili ya kumwomba msaada mara baada ya kusikia zile risasi zikirindima, naye alikuwa katika wakati mgumu sana. Tina alimsogelea yule mtu mmoja aliyekuwa amelala pale chini, huku damu zikiwa zinavuja sana. Zilikuwa zimetapakaa chini na kumfanya yule jamaa aliyekuwa amevalia koti jeusi aonekana amelala kwenye kisima cha damu ambazo hizi zilikuwa zinatoka shingoni mwake ambako kulikuwa na jeraha kubwa sana la kisu. Kwa kweli ilikuwa inatisha sana kumuona, maana ungesema kwamba mbuzi labda alikuwa amechinjwa na subiri tu kuchunwa ngozi. Huisi alikuwa na mwenzake hapo kwenye maua huyo, alijiuliza vile Tina kwa akiwa anamtazama yule jamaa ambaye alikuwa ameshakata roho tayari. Nyi walinzi, hebu njooni haraka hapa, aliita vile Tina, na wale walinzi walitoka sambamba na Dr. Talasi mwenyewe. Hebu nifuateni, alizungumza vile Tina na kuongoza kuelekea nyuma ya jengo la upande wa pili, na kwa alikuwa anatoa simu yake mfukoni tu. Inspekta Tina alipiga simu kwa staff officer na kumweleza kilichotokea. Staff officer akamweleza kwamba anatuma watu kuja kumsaidia kukagua eneo pamoja na watu waliokuwa wameuawa. Milio ya risasi ilisikika eneo kubwa sana la pale hospitali na maeneo ya jirani. Mojawapo ni pale kwenye maegesho ya magari ya NPF ambako sasa alikuwepo Samson ambaye alikuwa anasubiri wale vijana wawili. Kwanza kabisa ile milio mitatu ya risasi ya mwanzo, Samson alizani kwamba itakuwa ni milio ya silaha ya SMG, akizania kwamba wale vijana walikuwa wameshamdungua tayari Tina. Hapo sasa akawasha gari akiwa anategemea kuwaona wale wenzake wanakuja na kisha waondoke haraka. Lakini mara baada ya sekunde kadhaa akasikia milio mingine miwili ya risasi, ambapo ndipo sasa alipofananisha mlio ambao alikuwa anausikia na mlio ambao aliwahi kusikia siku ile wakati Mahmudi alikuwa anashambulia kule ujenzi. Akagundua kwamba ile haikuwa SMG, lakini ilikuwa ni silaha ndogo. Hapo akajua kabisa kwamba pengine kibao kilikuwa kimegeuka. Aliongeza dakika nyingine 5 tu za kusikilizia, akaona kimya. Mpaka hapo Samson sasa akajua kabisa kuna jambo limetokea tofauti na malengo yao. Sasa ile tu anapata wazo la kuondoka zake. Akaliona gari la polisi lilikuwa linakuja spidi na kupita pale NPF na kisha likaenda kuingia kwenye lango la hospitali. Hapo Samson akajua kabisa kwamba tayari dili lilikuwa limeshaharibika. Bila kupoteza muda akaondoa gari lake aina ya Toyota Noah na kuelekea mjini. Alikata kona upande wa kulia kuifuata njia panda ya NPF, pasipo kujua kwamba ile barabara aliyokuwa ameiacha mbele kidogo tu kama mita 300 kuna BMW lilikuwa limepaki.
Ni kweli kabisa Jensen alikuwa na hali ngumu sana. Maana damu nyingi sana zilikuwa zinamvuja na maumivu makali sana alikuwa anayasikia kutoka kwenye ubavu wa tumbo lake, ambalo huko alikuwa anajitahidi sana kuziba kwa mkono kusudi lisiendelee kuvujisha damu nyingi ambazo zingesababisha Tina amfuate na kuzifuata damu hizo. Jensen sasa akiwa anatembea kwa shida kufuata uzio wa hospitali, akaliona gari la polisi lilikuwa linaingia pale hospitali kwa spidi ya ajabu. Hakulifuatilia zaidi gari hilo, maana aliona huo ndio muda wa kujiokoa kwanza yeye. Akajikongoja kwa haraka sana kufuata uzio ambao sasa alikuwa ameshaukaribia kabisa. Polisi mara baada ya kufika pale hospitali na gari likasimama, walishuka kutoka kwenye gari lao wakiongozwa na sergeant mmoja wakiwa na silaha zao mkononi. Walianza kuzoga katika eneo hilo, na huku wengine walikuwa wanakimbia ndani walikokuwa wameelekezwa kwamba tukio lilikuwa limetokea, ambako huko alimkuta Inspector Tina. Alikuwa ameshaiona maiti nyingine ya kijana aliyekuwa amevaa koti jeusi kama yule mwenzake kwenye korido, naye pia alikuwa amechinjwa vile vile, na alikuwa amefunikwa kuiona silaha moja SMG. Tina akawasimulia wenzake tukio zima ambalo lilikuwa limetokea mpaka alivyomtandika risasi Kapteni Chui mchafu, na huku alikuwa anaonyesha damu kwenye ukuta ambao Kapteni Chui alikuwa ameudandia mara baada ya kupigwa risasi ile. Kwa hivyo afande, hawa watu wawili waliokufa hapa ni akina nani? Aliuliza vile yule sergeant ambaye ndiye aliyekuwa mkubwa kwa wale polisi waliokuwa wameongezeka, lakini alikuwa ni mdogo kwa Inspector Tina. Hata mimi siwajui kabisa hawa, maana niliwapita pale walikuwa wanapekua pekua kwenye maua hivi, alijibu vile Inspector Tina. Na walizungumza wale matatu wakipanga mikakati ya kukagua lile zoezi, na kwa alikuwa anakabidhi maiti zile za wale watu wawili waliovalia makoti meusi pale hospitali, na kwa alikuwa anasisitiza askari wengine kujaribu kufuatilia upande ule ambao Kapteni Chui mchafu alikuwa amekimbilia, wamfuatilie kule kule. Je, jinsi anatasarimika mara baada ya kupigwa risasi ya tumbo alionekana kwamba ilikuwa imemwingia vyema? Na vipi kuhusu Samson mara baada ya kuliona ile BMW jeusi pale barabarani? Na vipi Jensen atajikaza ama atabaki nyumbani kujiuguza? Na kama atabaki nyumbani kujiuguza, si ndio watajua kabisa kwamba dereva taxi bubu ndio yule Kapteni Chui mchafu aliyepigwa risasi kule hospitali? Maana siku mbili tatu alikuwa haonekani, ni wazi watajua kwamba atakuwa anauguza ile jeraha. Jensen yupo katika hali ngumu kiasi. Tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 14. Mimi naitwa Felix Mwenda na hapa ni Simulizi Mix.